Neno mwanamke linaposikika katika masikio ya wengi, basi hudhani ya kuwa ni kiumbe dhaifu ambacho hakiwezi kufanya baadhi ya mambo, hususani kazi mbalimbali za kijamii kama kuendesha vyombo vya moto na kufanya kazi za migodini. Lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko hasi ambayo yamebadilisha dhana ya kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu kutokana na baadhi ya wanawake kujikita katika shughuli mbalimbali ambazo awali ziliaminika kuwa ni za kiume. Nchini Ukraine kumekuwa na vita ambayo imeleta maafa makubwa kama vifo na kusababisha kupungua kwa nguvu kazi kwa asilimia kubwa na kufanya baadhi ya shughuli kukwama hasa katika migodi mbalimbali na kutoa fursa kwa wanawake kufanya kazi katika mgodi wa makaa ya mawe kwa mara ya kwanza. Christina mwenye umri wa miaka 22 ni miongoni mwa wanawake 100 ambao wamebahatika kufanya kazi katika mgodi huo, huku akiwa amefanya kazi kama fundi mita 470 chini ya ardhi kwa miezi 5 kabla, na mama wa mtoto wa miaka 4 ambaye hubaki nyumbani na bibi yake. Amesema alipata kazi hiyo baada ya vita kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi, huku hatua hiyo ni miongoni mwa uungwaji mkono kwa wanaume ambapo watu wengi wameathirika na vita hiyo. Josephine Mtweve, FGA TV.